Naam, ni Wednesday Night Live kwa mara nyingine tena ndani ya studio za Azam TV, muda na wakati ambao unakupa wewe kufahamu nini kinachoendelea katika ulimwengu wa michezo. Mapema leo hii umeweza kuona moja kwa moja kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika draw ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, na washereheshaji waliokuwa wakitengeneza ile draw walikuwa ni wachezaji wawili wa zamani wa timu ya taifa ambao wote sasa wana daraja la ukocha. Mmoja akiwa ni kocha wa timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 na mwingine akiwa ni kocha wa timu ya beach soccer. Hawa wanazungumzia ni Maalim Saleh maarufu kama Romario, ambaye enzi zake alivuma wakitengenezwa wale vijana pale Jangwani na kucheza kwa kiwango kikubwa katika soka hapa nchini. Lakini pia tunaye mtoto wa East Zoo Boniface Pawasa ambaye yeye alivuma na klabu ya Simba na alimaliza mpira wake akiwa bado katika kiwango cha juu kabisa akiwa mmoja wa waanzilishi wa timu ya Azam FC. Karibuni sana.
Asante sana.
Watu wamesahau sahau kama Boni ulikuwa mmoja wa waanzilishi wa Azam.
Yeah, watu wamesahau, lakini mimi ndio mtu ambaye nakumbuka natoka namaliza career yangu Qatar, narudi airport nakutana na father na tunasalimiana, lakini nikaenda mazoezini kwa sababu that time rafiki yangu Sheani alikuwa anafanya mazoezi pale Makulumla John, na bahati nzuri Azam walikuwa na mechi yao, wana kama friend match, lakini after 3 days wanaelekea Dodoma kituoni kwenda kuweza kucheza mechi zile 7 za mwisho kupanda daraja.
Yeah.
Ndipo nilipofanya mazungumzo na viongozi na mimi nikawa miongoni mwa wachezaji waliokwenda kupandisha daraja ya timu ya Azam FC.
Historia ni kubwa, watu hawajawahi kuichambua kwa undani sana. Lakini Romario, nyinyi wakina Anwar, kina Badi ni moja ya vijana ambao mlitengenezwa katika ujio wa pili pale wa Tambwe katika makao makuu ya Yanga, na nadhani Jangwani wakati ule kulikuwa kuna kamtikisiko kidogo, lakini nyinyi mliweza kutolewa katika timu ya vijana na kufanya maajabu makubwa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Ni kweli. Ya, ni kweli. Ya, kipindi kile nadhani watu hawakutegemea kama Mwalimu Tambwe anaweza kufanya jambo kama lile, kwamba alitunoa, alituweka vizuri na tulikuwa na uthubutu kipindi hicho. Ya, so kama sasa hivi vijana sasa hivi. Ya, tulikuwa na ile hamu na nia so na malengo. Kwa hiyo pamoja mpira haukuwa na pesa muda huo, ya, lakini uliona watu kama jinsi gani wanavyojitoa na uthubutu, yani kwamba kaka anaondoka, mdogo anaingia, alafu watu wakakubali. Kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tulikuwa na uthubutu, na vile vile niseme kwamba hizi timu za mashirika zilikuwa zimetusaidia. Ya, mimi kipindi hicho natokea shule Boma hapo nimesoma, nachukuliwa na Mr. Mbari naenda kucheza Kilimanjaro Teri na mablaza zangu bakina niko Kiondo, kina Blue Machine, kina nani. Kwa hiyo unaona jinsi gani nilivyopikwa. Ya, kwa hiyo nachukuliwa Yanga B kosi cha pili, Mwalimu Tambwe anakuja kipindi hicho nasoma, niko Laramani pale high school. Anakuja ananichukua shule, mi tayari nipo katika level fulani. Hata napoenda kucheza Yanga nilikuwa niko katika level fulani na tayari nilikuwa nishafanya makubwa huko nyuma.
Uko katika level nzuri.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuona kwamba, na ilikuwa rahisi ule wakina Anwar Awazi walikuwa wanacheza Kariakoo zile timu zao. Kwa hiyo ule muunganiko ulikuwa ni timu haswa.
Sawa sawa.
Ya, ni timu haswa kina Abdul Chirumba ya, ilikuwa ni timu haswa. Kwa hiyo hata tulivyokuwa tunacheza zile mechi zetu 60, yani kama mpangilio wa zile mechi 60 kwamba hawataweza kufanya kitu, na tuliweza kushinda mechi zote 60 zote tuliweza kushinda.
Yeah.
Ndo kipindi kile na ya 60 zote bila kufungwa.
Kumbusha vizuri, mechi ngapi mlishinda? Bila kufungwa. Bwana, unakumbuka rekodi?
Unaona?
Naikumbuka hiyo rekodi.
Rekodi watu haiweki vizuri.
Kwa hiyo vilikuwa hata Mzizima ilikuja full pale
Naikumbuka.
Yeah.
kama timu ya taifa, lakini tukawapiga 3 mbele ya marehemu Mzilai. Kwa hiyo tukaletewa Harambee ile kikosi cha pili kimetoka wapi? Kaeka kambi hapa, tukapiga 2. Kila timu inayokuja, timu za Ilala zilikuwa zinabadilisha majina. Hii ya Shandi kanaitwa Ilala sijui nini, ile Bomu kanaitwa Bongoni nini, kwa sababu walikuwa lazima walete fujo.
Bombomu mwenyewe wale. Bomu ile ya Ilala pale.
Nani Bomu Ilala.
Yeah.
Kwa hiyo lazima, yani ukishuka pale tutakufunga tu, lazima ulete fujo. Kwa hiyo sasa tuende vipi mara ya pili tuagizie, wanabadilisha majina na wakija tunawafunga. Na nakumbuka timu moja ilikuwa huko Ubungo, Alikuwa huyu kipa huyu marehemu nani, Movomba.
Movomba.
Movomba. Ndio timu ambayo tuliona ilikuwa na wastaarabu, alafu watoto wa kule wanapiga mpira, ndio tulivyomtoa Movomba kumbakisha pale na sisi Yanga. Ndio tukawachukua na kina Nonda. Kwa hiyo kikosi kilikamilika kabisa. Tulisema kwamba Mwalimu Tambwe mtu zamani ilikuwa hivyo. Yaani unaweza wewe mchezaji usiwe na yaani ukamwona mwenzako anacheza
Ukamsuggest.
Una point.
ukampointi ukamchukua. Sisi tukasema tunaomba wale watatu.
Okay.
Sababu Wakongo walijaa kipindi kile. Tukaambia na Mwamba Nonda, Kalokola na Sami Bitumba Yela. Tukaunganisha. Sasa ilikuwa ni hatari sana.
Utamaduni wa Kongo Yanga umeenda muda mrefu sana.
Kwa hiyo
Sawa. Lakini hebu twende katika hili. Boni pamoja na Maalim, mmeikuta michuano ya ligi ya Azam Sports Federation Cup imewakuta. Na muda huko nyuma ilikuwa inaendeshwa kwa namna tofauti.
kweli.
Lakini hebu tulizungumzie sasa kuanzia Azam TV ilipoingia kuyachukua mashindano haya, nini kimebadilika katika michuano hii ya Azam Sports Federation?
Vingi vimebadilika. Kwanza ile taswira ya muonekano wa, unajua zamani watu walikuwa wanalichukulia ile kombe kama kombe ambalo halina nguvu, halina taswira, yani kama lipo tu, lakini tangu ameingia Azam, uwekezaji, lakini malengo na hii kutoa nafasi kupitia kombe hili kwamba bingwa wa mashindano haya anapata fursa ya kuweza kuiwakilisha nchi kwenye mashindano mengine, imeongeza impact. Imeongeza impact kwa maana ile watu sasa wanaona kupitia hii basi kama tutakosa huku, unaona kabisa kwa hizi timu, hata hizi timu kubwa ikifika mwisho wa ligi kama timu moja imepoteza mwelekeo utasikia kama huku basi huku mimi natolea macho huku ili niweze kuwa hiyo. Hii maana yake ni kwamba kuna kitu watu wanakiona kipo, lakini mimi ninakichukulia chanya zaidi. Chanya kwa maana kupitia kombe hili ukiangalia mtiririko wake jinsi linavyoanza huku chini mpaka linapokuja mpaka kwenye hatua hii ya leo ambayo tumefanya draw, linatoa somo. Linatoa somo kwa maana ni wake up call kwa wachezaji hususan wale wa vijijini, interior, mikoani, wilayani ambao hawajapata fursa ya kuweza kuonekana, aidha kupata kucheza club, ligi ya daraja la kwanza, ligi ya mikoa au Premier League. Hii ni fursa ya wao kuweza kujitangaza. So far kila mchezaji anaweza kuwa anatakiwa alichukulie hili kombe kwa mantiki kubwa zaidi. Hili kombe linaweza likamtoa mchezaji from zero to hero, kwa maana inaweza likamtoa mchezaji kwenye hizi timu. Kwa mfano kuna timu tatu zimepita bila kushindana, bila kukinzana, lakini huwezi jua ndani ya hizi timu tatu katika kama anavyosema Maalim, kuna wachezaji waliweza kwenda kucheza kwenye hizo Simba na Yanga, nitakwambia wakitoka interior vijijini. Nitakwambia kama mchezaji kama Runyamila anatoka kwenye mashindano ya Umiseta, anaonekana anang'aa, anatoka Umiseta anakuja Yanga, Yanga anakwenda national team. Ni kwa sababu tu aliweka umakini, aliweka jitihada huko, lakini watu wakamuonea huko huko, sio lazima kwamba mpaka uje. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo kama kupanda vitaru ya kuweza kukuza vipaji vya wachezaji na kuwapa fursa wale wachezaji ambao hawakupata fursa ya kuweza kuonekana kwenye ligi daraja ya kwanza, kwenye Premier League. Na hili kombe, kupitia hili kombe mimi naamini tunakwenda kuvumbua vipaji vingi zaidi. Isipokuwa tu ni namna gani tunaweza tukalitengeneza na kuweza kuanza kuandaa kuweza kutumia kombe hili kuweza kupika au kuweza kuibua vipaji kwa sababu ya timu zetu za taifa za baadaye.
Mikoa inapata changamoto gani Maalim? Kwa sababu kama Bonde alivyozungumza tayari kuna platform ambayo inaweza ikawatoa wachezaji kwa kutumia michuano hii ya Azam Sports Federation ambao hawako ligi kuu, wako championship na wako katika ligi nyingine. Lakini kuna mikoa mingine ambayo hatuioni kabisa katika ligi hizo. Hii platform wanatakiwa waitumie vipi?
Ya kikubwa kwamba kwanza wenyewe, yani mkoa kama mkoa, lazima wawe viwanjani, wawe na mashindano. Hata kama sio ya TFF.
Yeah.
Wawe na mashindano. Na ndio maana sasa hivi kuna kazi kubwa ya TFF imeamua ni kusomesha walimu. Na vitu hivyo vingine vilikuwa vinakosekana. Lakini sasa hivi kuna fursa kubwa. Kwa hiyo ni mkoa kama mkoa, ni wao wenyewe kwanza kujua kwamba tuna walimu wangapi na wana level gani. Kwa hiyo ni rahisi kujua kwamba tuna walimu wangapi ili wakawasaidia. Kwa hiyo huwezi kuwa na timu bila kuwa na mwalimu.
Na unaweza ukawa na mwalimu lakini mwalimu jina tu, lakini hana zile taratibu za ufundishaji.
Qualification.
Ili tupate wale wachezaji wale bora, lazima pawe na mwalimu ambaye anajua falsafa za mpira, hajue jinsi gani huyu ni mwandae vipi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mashindano haya ya FA Cup, maana Federation.
Azam Sports Federation.
Kwa hiyo hii inasema kwamba ni mwanga, alafu ni fursa vile vile kama alivyosema Pawasa kwa watu ambao wako mbali na mjini. Kwamba kama ni wito kuona fulani amecheza, mtu katoka kijijini kaja mjini ka perform. Yule wa kijijini anasema juzi tu nilikuwa naye.
Nilikuwa naye.
Why? Au kama tunamsemea mchezaji wa Yanga. Huyu kijana alipandishwa. Alitoka kijijini yule.
Clement.
Clement. Lakini leo moja kwa moja kacheza Yanga under 20. Under 20 imemuona kafanya vizuri, kapanda juu.
Kapanda.
Na timu zilikuwa zinamgombania. Angalia bado hajaonekana sana, lakini timu zifanyaje? Kwa hiyo kuonekana napo, mnasema kwamba Azam TV inasaidia vile. Kuonekana vile vile kwa ni fursa kwa watu wengine, na watu wengine wanaona kwamba kuna kitu sehemu fulani, kwani tusikiendee? Kwa hiyo niseme kwamba hizi changamoto waziendee, hazikwepeki. Na kwa hiyo lazima watu waingie in deep kuona kumbe hata huku mashambani, vijijini kuna watu, tutawapataje? Lakini lazima watu wafanyaje? Waende. Waende. Kama sisi tumekimbizana hapa mwaka huu mwanzoni, mimi na TD wangu tumekwenda katika mambo ya under 17.
Okay.
Lakini utakuta wao wenyewe hawapo tayari, sababu tumeshatoa barua ndani ya mwezi mzima kwamba sisi tutafika, ama miezi miwili, ila tarehe fulani na tarehe fulani tutakuwa mkoa huu, tarehe fulani, tarehe fulani mkoa huu. Lakini palikuwa hakuna maandalizi baadhi ya mikoa. Baadhi ya mikoa walikuwa tayari, lakini wa mikoa tayari, mikoa ya mpira wao siku zote wanafanyaje? Wako tayari.
Wako tayari.
Wako tayari.
Lakini tumekwenda mikoa mingine, sisi tumekuta timu kama chache mbili, lakini mikoa mingine tumekuta watu 80 na mpaka wenyewe tunachoka.
Mpaka wenyewe mnachoka.
Ibidi tusiondoke ule mkoa siku ile ile, ibidi tukae tuondoke siku ya pili mpaka tumalize zile taratibu. Lakini tumekwenda mkoa mingine unakuta ndani ya masaa matatu tushafanyaje? Tushamaliza. Sasa hili ni tatizo la mikoa yenyewe. Kwa hiyo kama wanapewa taarifa na federation makao makuu, fanyeni kitu hivi, wao wanatakiwa waendee zile taratibu. Sisi wenyewe tulitoka chini. Umeona bwana. Kwa hiyo wasione uvivu kuanza chini, yani kuja kuwainua wachezaji ili tuwe na wachezaji wa timu za taifa. Kwa hiyo hili ndio tatizo, lakini ukisema TFF inafanya jitihada kubwa sana. Jitihada kubwa sana la kusomesha. Hakuna miaka ndani ya miaka miwili mitatu, yani walimu wamesomeshwa sana sana. Sasa mbaya zaidi unaweza kumsomesha mwalimu asiwe kiwanjani, na hili ndio tatizo lilikuwepo hapo. Kwa hiyo bado tunahimizana, tunakamizana na tunahitaji watu, na tuondoe zile taratibu za kusema Dar es Salaam ndio key.
Ili kuweza kufanya katika.
Na kwa Dar es Salaam ndio key kutokana na mikoa mingine bado haijaamka.
Naam, huyo ni Maalim Saleh Romario pamoja na Boniface Pawasa wakiwa ndani ya Wednesday Night Live. Leo tupo hapa tunazungumzia Azam Sports Federation Cup, lakini wakati huo huo tunapata fursa ya kujua kinachoendelea kwenye timu ya vijana wa Under 17 pamoja na timu ya beach soccer. Tunaenda katika matangazo, tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea ndani ya Wednesday Night Live na kukumbusha tu wageni wangu hapa ni Boniface Pawasa pamoja na Maalim Saleh Romario, wachezaji wa zamani wa timu kubwa hapa nchini Simba na Yanga, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania ambao sasa ni makocha katika beach soccer pamoja na timu ya under 17 ya Tanzania. Bon,
No.
tulikuwa na Taifa Cup ambapo nimemsikia Romario hapa akigusia watu wa kuweza kuwapata huko ndani ndani kabisa, na nakumbuka wakati huo hata kina Nazareti Njombe ajulikane, Emmanuel Gabriel akainukia akajulikana kutokea huko.
Yeah. Emmanuel. Kutokea huko.
Sasa Azam Sports Federation Cup imeweza kuziba kwa kiasi gani au inaweza ikawa imechukua nafasi gani ya Taifa Cup, kwa sababu Taifa Cup haina nguvu kama ilivyokuwa, na tunaona Azam Sports Federation Ndio imekuwa katika eneo lile ambalo tulikuwa tunaona wachezaji kutoka katika maeneo mbalimbali, hayo ambayo mmekuwa mkiyazungumzia.
Kama alivyosema Maalim, cha kwanza ni utayari. Utayari kwa maana ya mikoa kama ilivyokuwa kwenye Taifa Cup. Taifa Cup kila mkoa zamani ulikuwa una utayari wa kutengeneza timu madhubuti ya kwenda kushindana kitaifa na kuhakikisha kwamba inarudi na kombe. Ukiangalia kipindi hicho nazungumza Mirambo natoka Tabora, Mazengo natoka Dodoma, ukikutana na Mazengo unakutana hilo Mazengo hilo kweli.
Akina Red Eagles.
Ukikutana na hao Mirambo kweli, unaona ukienda Mwanza unakutana na watu kweli. Kwa hiyo utayari kwanza kama tulivyosema, lakini kizuri zaidi kupitia hii Azam Federation, kingine ambacho kina faida zaidi ni kwamba tunaingia ndani zaidi tofauti na kipindi kile. Taifa Cup tulikuwa tunaishia hasa kwenye timu za Premier, tunachukua wachezaji ambao wako tayari, lakini hii inayoenda kuanza chini. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ina wigo mkubwa wa kutoa fursa kwa vijana kuweza kuonekana, lakini kikubwa ni kwamba utayari wa mkoa, lakini vile vile utayari wa sisi walimu. Sisi walimu, hii ni utamaduni wetu kidogo. Walimu wa Tanzania lazima tuwe wa kweli. Tumekuwa wavivu wa kuendelea, wa kujiendeleza. Kujiendeleza kwa maana tunaweza tukawa tuna utayari wa kupokea mtu anakuja anafanya course lesson B, anakuja anafanya lesson C, and after akishapata lesson C anachukua lesson C anakwenda anakaa nayo nyumbani, anasubiri kipindi cha mashindano, shimiwi shimivuta, anakwenda anatumia cheti chake, akitoka hapo anarudi anapumzika, anakaa as long as hatuna mwendelezo.
Anaingiza mzigo.
Kwa hiyo lakini kama alivyosema kakaangu kwamba ni kwamba ni wajibu wetu kama shirikisho linajitahidi sana. Bosi wetu technical director ana program nzuri sana, ana long term plan, ana short term plan, lakini yeye alichokifanya kikubwa sasa hivi ameamua kuwekeza kwenye elimu ya walimu, kuzalisha walimu. Tulikuwa tuna discussions siku moja tukasema South Africa kabla ya World Cup 2010 South Africa ilikaa chini ikajitafakari ina walimu wangapi. South Africa ikazalisha walimu wenye A license zaidi ya 2000 wakatawanyika South Africa yote kwenda kudistribute kile ambacho wamekipokea. Ndio ile unaona South Africa inakuja inacheza, inaandaa World Cup, inasubutu kuandaa World Cup, inacheza World Cup.
Na timu za South Africa mnaziona kwenye performance hiyo.
Na timu za South Africa unaona zinakwenda kwenye kiwango cha juu. Kwa hiyo so far nafikiri lazima tuige kwenye kile ambacho kilicho bora. Tunaamini kwamba tukizalisha walimu wengi, hawa walimu tukatambaa Tanzania nzima. Kwa hiyo kuanzia from the grassroots level tunakwenda kwenye youth development, hawa watoto wanapata proper training, wanapata yale mafundisho ya basic ambazo zile wenzetu huko mbele wanapata. Tunaamini kwamba siku moja na sisi tutapata clean team ya national team ambayo sisi grassroots tumeipanda vizuri, tumeipata proper training, imefanya kile ambacho tunaamini kwenye falsafa ya mpira, tukatengeneza falsafa yetu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba hata mwalimu wa national team hata kama anakuja kuajiriwa hawi na kazi kubwa ya kuanza kufuata. Unafika national team unamkuta mchezaji wa national team player, mwalimu anakuja anaanza kufundisha first touch, mwalimu anafundisha control and pass, mwalimu anafundisha movement, vitu ambavyo hivi vilitakiwa wapate huku beginners. Huku kwenye national team ni falsafa, ni jinsi gani tunatengeneza mfumo, tunakwendaje kutengeneza matatizo kwenye timu, kwenye pinzani wetu, tunamkabaje mpinzani, tunamtanua vipi. Huku unakuja unaweka vitu ambavyo viko very high vya kuwa unakwenda ku approach game.
Kwa hiyo bwana, ndio maana ina maana kwamba hatuna consistency kwa wachezaji wetu. Unaweza kaona mwaka mmoja au miwili anakuwa katika ubora, lakini kwa kutokuwa na basic fundamental hizo ana lose mapema zaidi.
Yeah. Exactly. That's why unaona upati mchezaji wetu anakaa 5 years kama zamani, 5 years or 7 years consistency on the peak. Unampata anakaa 3 years on the peak, then later on unamuona anapoteza. Lakini katika hayo Pato, nitakwambia kwenye football sasa hivi, modern football, unapozungumzia modern ina vitu vingi. Modern football ina nutrition, aina ya chakula anachokula, lakini modern football ina vitu vingi ndani yake, kuna discipline, lakini vile vile siku hizi kuna hawa watu tunaita physical fitness coach, physio. Hawa watu muhimu zaidi kwa maana ya kujenga utimamu wa mwili wa wachezaji.
Wachezaji wetu wengi wa Kiafrika tuseme tuna lack of discipline. Kwa maana discipline sio kana kwamba hawana adabu. No, mimi discipline kwangu kama mwalimu naitafsiri vingine, naitafsiri discipline of play ndani ya uwanja, lakini discipline ya muda wako, unalala saa ngapi, unakulaje, unakula kwa wakati, unapumzika kwa wakati, unaupaje muda wako, unauchukuliaje mpira wa miguu. Discipline ni ile jinsi gani unaichukuliaje kama kazi nyingine. So far vitu vingi vipo, so ndio maana unaona sisi kidogo tunapita kwenye changamoto, lakini tunajitahidi kutoa hiyo elimu kwa vijana wetu ili baadaye waweze kutuelewa na tuweze kupata kitu ambacho kitakuwa bora zaidi. Lakini kupitia haya mashindano naamini baada ya miaka miwili mitatu tutakuja na mpango mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuweza kupata fursa kwenye timu kubwa, lakini kupitia mashindano haya wameonekana, maybe tumewaita katika national team za vijana under 20, under 23 na kuweza kuwapatia fursa ya kuweza kujitangaza kupitia mashindano hayo. Hivyo italeta impact au ushawishi mkubwa kwa wengine kuweza kupambana vizuri kwenye mashindano haya.
Maalim, tukiangalia kwa muda ambao Azam Sports Federation Cup imekuwa hewani, level unaionaje? Upinzani, manake kuna nyakati hapa Simba alikuwa anachapwa na Green Warriors, mambo alikuwa eleweki.
Yeah.
Yanga alienda wakati ule kukutana na EF kule, wakati ule ilikuwa ni wakati ndio anaingia kabisa, haikuwa katika hali ile, lakini sasa hivi level unaionaje ya mashindano hayo, japo kwamba kuna timu nyingine hazipo katika madaraja haya makubwa zinaleta upinzani huo, kama tunavyoona Uingereza timu za Championship zinapokuwa zikutana na timu za Premier League?
Yeah, mimi niseme kwamba level iko juu, level iko juu ya kimazingira tu kwanza, ya jinsi kila mwaka tunavyocheza mashindano, unaona kuna mwamko, unaona kuna taratibu ambazo zilikuwa zimelega zinakuwa ziko juu. Ya ukiangalia kwamba kuna vitu huko nyuma vilikuwa havipo, lakini tangu Azam aichukue aweze kuweka mzigo, sababu sasa hivi watu wanapata mzigo, ni fursa nayo vile vile, sababu mtu alikuwa anajikwamua mwenyewe kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi kuna mzigo tayari.
Yeah.
Kwa hiyo unaona zile timu ambazo zina uwezo wa kufanya kitu, lakini facilities zinakuwa ndogo, lakini wanapopata hizi angalau unaona kwa wanajikimu. Wanajikimu timu kama za Temeke ile Panama,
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 ndani ya miaka yote miwili imecheza inakuja kutolewa robo.
Globe,
Robo,
Unaona kabisa Panama nani anaijua?
Sahare,
Sahare.
Sahare, umeona
Tanga nakwenda
Yeah.
Vile vile unakuta yani kuna mwamko fulani, kumbe tukifanya hivi inakuwa hivi.
Yeah.
Hili kidogo limekuja kuinua hata hawa chini, unaona kidogo kuna kitu wanaweza wakifanya. Na mimi naamini hata haya hapa sasa hivi haya utakuja kuona kutakuwa tuna tofauti.
Yeah.
Unaona timu sasa hivi zimeamka. Zimeamka, zimeona kuna fursa fulani. Kwa hiyo unaona kuna kitu wanafanya. Na hata walimu utakuta wamebadilika. Mbinu sasa hivi zimekuwa kubwa.
Mm-hmm.
Usitegemee kama utaenda timu kubwa utachukua pointi kirahisi rahisi, hapana.
kirahisi.
Walimu wanasoma, wenye wale wenye jitihada kujua kwamba hii ni kazi yangu. Yeah, ukiwa una uwezo wa kufanya kitu fulani, ukithubutu, mimi naamini utaonyesha maajabu.
Yeah.
Yeah, tunamwona mwalimu wa nani, nchi gani yule last wa Afrika, wa Senegal.
Wa Senegal. Senegal.
Sisi
Sise.
Wazungu wanamdiscuss. Wanamdiscuss. Kwa nini? Ana uthubutu na anafanya kitu. Kwa hiyo unakuta hata huku chini walimu nao sasa hivi kuna kitu. Kwanza wanasoma, wanapenda kusoma. Mimi niko karibu sana pale na ofisi na TD, utakuta walimu kila wakati wanakuja kuuliza.
Yeah.
Hii palikuwa na A hapa sasa hivi.
Yeah, sasa hivi.
Walikuwa watu karibia 80 na, lakini wanatakiwa 25. Unaona watu jinsi sasa hivi wanavyoamka.
Na nimeona mpaka Mwalimu yule ambaye alikuwa Azam FC.
Na wengine waliokosa nafasi vigezo tu kwamba unafundisha au kama unafundisha, kuna watu wako tayari tayari washafanya vitu lakini hawana zile nini qualification vizuri.
Qualification, yeah.
Umeona bwana. Kwa hiyo watu wapushi wale wapate tayari wanaweza kufundisha timu kubwa. Kama kina Matola kina nani, wanaweza kufundisha timu kubwa. Kwa nini ndio ilikuwa hiyo, lakini kila mtu alikuwa anahitaji asome. Umeona bwana, anaposoma anakuwa anapata kile kitu, anasimamia kitu kikaa. Mwingine anashindwa, ana elimu sasa kufanya kitu kukivusha, lakini kukisimamia yeye kutokana na level yake inakuwa ni ngumu. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi watu wanatafuta wasimamie wao wenyewe, mtu aoneshe uwezo wake, nafasi afu alokuwa nayo. Kwa hiyo kama kutakuwa na hali kama hii, Kupitia mashindano haya, kwa sababu mwingine hataanza juu, atachukua timu ya chini, atataka kuonyesha kuivusha. Kwa hiyo hili ndio kubwa, na siwezi kusema nani, kwa sababu mimi ningependa kuona kwamba tunapofikia kila mwaka kuna kitu kiongezeke, hata Azam aongeze kidogo fungu ili tukuze mpira wetu. Hata vitu vingine sasa hivi tokea, hata baadhi ya vifaa vile vinatoka ili kusaidia vile vilabu vya chini.
Timu zile zinapatiwa.
Isogee.
Kuna watu kabisa wana uwezo wa kufanya kitu, Simba, Yanga, Azam, nani, lakini kuna wengine hawana ule uwezo. Facilities zinafanyaje? Zinakuwa ngumu kwao. Kwa hiyo ili tupushi zaidi, hivyo vitu vikiwepo, mimi naamini utafika mbali sana.
Uone kwamba ni wakati pia kuwa na timu huru ya under 17, hiyo timu huru ambayo inaingia katika mashindano haya.
Ya ikiwezekana, ya ikiwezekana naweza. Tunaweza.
Kwa sababu huna mashindano mpaka usubiri mashindano ndio wachezaji wanakusanyika.
Ya sina mashindano. Ya hata kitu kingine sio haya tu mashindano, ligi daraja la tatu sasa unavyoijua wewe mwenyewe. Miaka iliyopita, miaka yetu tofauti na miaka hii. Tujiulize kwa nini haina nguvu? Zamani palikuwa na timu za mashirika, makampuni. Zamani ilikuwa tishio na watu wengi wametoka humo, sio wenyewe tumetoka humo.
Kweli.
Sasa hili nalo la kukaa kujifikiria kwa sana. Ama aidha kama utashindwa huko kutoka katika makampuni, basi hizi under 20 tuzipeleke katika hayo madaraja.
Ngoja nimuulize Pawasa, hili gomba linakugusa sana pale CDA, sio?
Ndio.
Sababu wakati huo tayari walikuwa washapita wakina Simfukwe, wakina Sagana, CDA ilikuwa hiyo. Yaani wakati huo CDA yenyewe.
Kabisa. CBA yenyewe kabisa.
Na nyinyi ndio mnaenda karibia haya mashirika sasa yanaanza.
Yanakwenda kipindi hicho, unajua mimi naweza nikawa shahidi. Mimi wakati nakuwa Dodoma kulikuwa kuna timu tatu za Premier League. Dodoma kuna timu tatu za Premier League. Kuna CDA Dodoma, kuna Waziri Mkuu, kuna Kurugenzi.
Kurugenzi.
Timu tatu mkoa mmoja. Imagine mkoa kama Dodoma una timu tatu. Hizi timu tatu hizi zilikuwa zote zina perform, na katika hizi timu tatu utakuta Waziri Mkuu, CDA zinagombania kuingia tatu bora. Kipindi kile tulikuwa tuna muungano.
Yeah.
Timu inaingia tatu bora, timu tatu kutoka bara, timu tatu kutoka muungano. Lakini niseme kiukweli kwamba ushindani ulikuwa mkubwa sana. Ushindani ulikuwa mkubwa na kama anavyosema ligi daraja tatu zamani tulikuwa tunapambana ngazi za mkoa, afu baadaye tuna ile kanda.
Kanda.
Sasa hiyo kanda ukitoka huko kanda, yani ukitoka ukishamaliza mashindano ya kanda
Kila mtu acheza kwake.
Sasa hapo hapo tunataka kuongezea. Unajua kwa sababu gani? Unacheza timu za mashirika tayari zina pesa, zinaweza kununua vifaa, zinaweza kununua nini. Ndio hicho kitu ambacho mimi nimekigusia.
Umekigusia. Ngoja turejee katika hilo kabla hatujagusia zaidi katika swala la soka la vijana na beach volleyball. Ni Boniface Pawasa pamoja na Maalim Saleh Romario ndani ya Wednesday Night. Kweli tunachimba hazina. Wanasema kila zama zina wakati wake, lakini kuna zama ambazo zinafanya mazuri na ukiweza kuyageza au kuiga kwa Waswahili wanavyosema, inaweza ikawa na faida kubwa, na kuna yale ambayo hayakuwa na faida unaweza ukayaacha pembeni. Imezungumziwa uwezo wa wachezaji au wanamichezo kwa ujumla, ingawa ulikuwa unazungumzia soka hapa, mashirika mbalimbali, taasisi, makampuni binafsi yalikuwa yanaajiri wachezaji, na ndio maana kulikuwa na level kubwa ya competition iliyowatoa wakina Pawasa, wakina Maalim Saleh ambao baadaye walikuja kuongezewa fungu kwenda kwenye vilabu pendwa vya hapa nchini. Na Maalim, ulikuwa unagusia swala hilo kwamba wakati mwingine unapoona tu hata wenzako jezi waliovaa au gari wanalokuja nalo katika michuano fulani, unataka uende katika kampuni ile, na pale ndio unaenda kuongeza kiwango chako.
Ni kweli.
Yeah.
Ya niseme kama nilivyokuwa nimesema awali kwamba ukiacha yote, hata kama unamwona mchezaji mwenzako alikuwa mzuri sehemu fulani, ulikuwa yani tulikuwa tuna fursa yani hata wachezaji, yani unaona wivu.
ya kumuongelea
Unasema da bwana yule akija kuungana na sisi itakuwa bora zaidi. Ilikuwa ni hivyo.
hadi miaka hii ya 90
Ya ilikuwa ni hivyo. Sasa vitu hivi ni vya msingi sana. Hata kuwafundisha watoto wetu, vijana wetu ni vya msingi sana. Kwa hiyo unakuta haya makampuni yalikuwa yanalea Mimi nilichukua Kilimanjaro, nimechukua niko namaliza darasa la 7. Wenzangu wanacheza, mimi niko benchi. Lakini nilikuwa nasoma. Siku aliponipa nafasi, sikuona ilikuwa ni Karume pale pale.
Ukuonyesha mavitu.
Ilikuwa ni matatizo kabisa. Walisahau hata wale wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Ni hivyo na tulikuwa wasikivu.
Sasa tuende kwenye hili hapa, maana nisiweze kuwanyima nafasi. Pamoja na kwamba tunazungumzia Azam Sports Federation Cup na ile level ambayo imeongezeka, lakini kuna maeneo ambayo mpo. Boniface, beach soccer ni mmoja ya michezo au soka ambazo kila muda unavyozidi kwenda wanasema kwamba thamani yake inazidi kuongezeka, kwa maana ya kwamba ukiangalia katika nchi zilizoendelea, ukiondoa Brazil wao na futsal yao, bado beach soccer ipo katika kiwango cha juu.
Yeah.
Wewe ni kocha wa timu hiyo na tumekuwa tumeona zile ups and down ambazo zinakwenda pale. Wachezaji ambao wanatakiwa kuja kwenye beach soccer ni hawa ambao wanastaafu au inatakiwa utengeneze level ya wachezaji kufuatana na maeneo ambayo yanazungukwa na michanga, na nchi yetu imebarikiwa kuwa na maziwa, kuwa na bahari na vitu kama hivyo, tofauti na wenzetu ambao wanatengeneza artificial.
Bahari na fukwe nyingi. Yeah. Mimi niseme tu kwa beach soccer sasa hivi imebadilika.
Ndio.
New vision ya beach soccer sio kama zamani. Zamani beach soccer tulikuwa tunazungumzia retired players, legendaries, wale ambao wamemaliza kucheza ndio walikuwa wanacheza.
Ndio.
Lakini ndio asili ya huu mchezo ulipoanzia. Lakini sasa hivi beach soccer imebadilika kabisa. Beach soccer ni moja kati ya michezo muhimu na michezo pendwa duniani sasa hivi. Nitakwambia, beach soccer sio lazima mchezaji mwenye umri fulani. Sasa hivi tuna program ya youth development on beach soccer, kwa maana tunaruhusiwa kuanza kuwa train watoto, kwa sababu sehemu tunayochezea mpira wetu wa beach soccer ni very intensively. Mtoto chini ya miaka 13 haturuhusiwi kuweza, tunaweza tukampa zile basic skills, lakini haturuhusiwi kumpa ile intensive training. So tunao program ya under 20 ambao sasa tunataka tuanzishe beach soccer material player completely kutoka kwenye vitalo. Huyu anaweza kuja kutusaidia na kuwa sasa hivi tunachokifanya tuna short term plan. Ni lazima niseme kweli, niko kwenye short term plan kwa sababu ni mchezo mpya tunajaribu kuintroduce, mchezo ambao usiopendwa, watu wengi hawajafahamu kwa maana ya jinsi unavyochezwa, sheria na nini, changamoto zake, hata unaona uwekezaji wake mpaka leo hauna mdhamini. Ni mchezo yatima, tunapambana tu hivyo hivyo kwa kupata huyu kakununulieni jezi, huyu kanunua maji. TFF wanachukua vyanzo vingine ili kuweza kusupport huo mchezo. Kwa hiyo unaweza kuangalia mchezo ambao tunatumia nguvu kubwa kuweza kusimamisha, lakini ni mchezo ambao sasa hivi ninajaribu kuchukua wachezaji kutoka kwenye Football 11 na wa adapt na waleta, na kwa hiyo ninachokifanya napita mle kwenye common needs za mchezaji wa beach soccer anatakiwa aweje. Nitaanza physical body appearance yake, ball control, nitaenda kuangalia strength yake kwa sababu tunacheza kwenye mchanga. Mchezaji anatakiwa awe very strengthful, awe na nguvu, awe na power, awe na strength ya kutosha. Kukimbia kwenye mchezo wa beach soccer it's not easy, sio kitu cha rahisi, lakini kucheza ule mchezo, achana kukimbia, kuucheza ni lazima uwe na ball control nzuri, ni lazima uwe na body balance, hivyo vitu vyo. Kwa hiyo najaribu kuangalia vile vitu muhimu kwa mchezaji wa beach soccer ambavyo na wachukua wachezaji wa Football 11 na waadapt kwenye beach soccer. Ndio maana umekuta umeona tunakwenda mwaka huu tutaperform vizuri, mwakani utakuta nimepoteza wale wachezaji wote wamerudi kwenye Football 11, nachukua tena wengine uanze tena kuwafundisha. So far unakuwa una, lakini sasa hivi tuko kwenye programu endelevu ambayo mwakani tunaanza nayo, tumeshaanza sasa hivi. Tutaanza kwenye primary schools, tutakwenda kwenye secondary schools, tutaingia vyuoni kwa maana ya kwenda kuanzisha mashindano huku ya beach soccer, lakini tutafika mitaani street beach soccer ambayo tunataka tuifanye kwenye wale watoto ambao wamekosa fursa ya kuweza kucheza mpira wa Football 11, ni washawishi waje huku ili tuweze kutengeneza timu ya taifa.
Ndio.
Lakini nakuhakikishia kabisa, mimi kwangu ni imani yangu kupitia mchezo wa beach soccer mimi natangulia kwenda World Cup kabla ya Football 11.
Romario, umesikia majigambo ya Boni hayo. Na hili ni kama jiwe hivi linakuja upande wako hapa, na wewe ukiwa ni mmoja wa wachezaji ambao wamekulia katika mfumo wa watoto na ukaenda ukalelewa katika mfumo wa watoto, ukaenda katika mfumo wa wakubwa, na sasa umepewa kazi ya kutengeneza watoto.
Yeah, inawezekana, inawezekana.
Jambo moja ambalo niwe mwazi, Nadhani wengi huwa wanaogopa kuliongelea kwa uwazi, lakini mimi ni mwazi zaidi kwamba naangalia most of the time wanapochaguliwa hao watoto, kwa mwangalio tu unaona kwamba wengine hawako katika umri sahihi, hawapo katika level ile. Naona sasa hivi mmeanza kidogo kubadilisha. Mnapambana vipi ili uweze kupata wakina Maalim Saleh wa umri wako mwenyewe, wakina Anwar Awadh wa umri wako, yani wale ambao walikuwa na unawaona mpaka wanaenda kumalizika, kweli hao walitoka katika umri huu, kuliko wale ambao wanakuwa wanakuja lakini baada ya muda inakuwa ni aibu kwa taifa.
Ya, kama unavyosema ni kweli, lakini tumeliona hilo na ndio maana tunajaribu kufocus kwenda in deep. Ya kama kipindi hiki uliona kwamba tumehangaika mikoa yote ya na kila tulimpata tumeona kwamba anastahili, ni mwanafunzi.
Yeah.
Umeona, na ndio maana tukasema kila anayekuja aje na vyeti vyake sahihi. Umeona, ukiacha hilo, sababu hii inakuwa na taratibu za muda mfupi. Labda tumetoa taarifa kwamba ndani ya mwezi ujao kuna nani, lazima kwamba ujaribu kufanya kutwini. Lakini kuna kitu ambacho cha muda mrefu tunakiandaa, tunafanya kazi pamoja na huyu, ndio maana amekwambia sasa hivi amejaribu.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tumeendea mashule, tunafanya hizi taratibu za clinics kwa ajili ya festival kila
Clinic festival.
Na mnapata tabu sana sasa hivi, mashule mengi viwanja vimekufa.
wiki. Ya, ni kweli kama upo tulienda Makurumla hapo,
Yeah.
Yeah.
tume nani hapo tumeshindwa yani
Tumeshindwa hapo kupata. Kuna bidi tutafute kiwanja cha shule nyingine ili twende tukafanye hicho kitu shule nyingine.
tulitafuta kiwanja kingine. Ya, kwa hiyo kuna taratibu tumezianza, yani kwanza kuwa na urafiki na walimu, kujua kwamba walimu hawa wa mashuleni na wana mahitaji yao, ili kuwa support na si kuwa karibu, na ndio maana tumeanza hizo taratibu. Kwa hiyo zipo na tumeshazianza. Kila wiki tunafanya festival kila nani yetu ya wilaya.
Wilaya.
Okay.
Tumeanza kwa mkoa wa Dar es Salaam, baadaye tutatoka Pwani, tutatawanyika hivyo hivyo taratibu mpaka tutafikia
Tumeanza kwa Dar es Salaam, tukiangalia baadaye patakuwa na wigo, tutatoka pwani, tutawanyika hivyo hivyo taratibu hivyo.
Safi sana.
Na tunapofanya jambo letu tunakuwa tuna notes
baadhi ya wachezaji, key players
ya baadhi ya wachezaji na taratibu zingine. Kutoka hapo tusema hapa tulipatia ama tumekosea, tulipatia hapa, kumbe tuingie hapa tulipopatia tufanye vizuri, na kwa nini tulikosea hapa. Kwa hiyo hizo taratibu zipo na tumeshazianza. Uzuri tu TD wetu ni mwelewa na katibu wetu ni mwelewa, kwa hiyo tunapata fursa hizo, tunapata support.
tunapata support
Naona bwana, okay.
Yeah, okay.
Na sisi sio wavivu, tunakwenda. Kwa hiyo ni jambo letu na tupo ndani ya federation, kwa hiyo lazima tulifanye.
Safi sana.
Kwa hiyo sasa hivi tuko umo, tuko umo.
Na vilabu hivi vinawapa assistance kama vina katika timu zao za vijana.
Ya tatizo lipo, wao hawana youth
program.
program.
Club licensing zinasema hivyo kwa kuna
Ya, ehe. Sasa wao washaanzia hapa under 17. Sasa mbaya zaidi hawa wangekuwa wanatengeneza kwa ajili ya kutengeneza kwa faida ya nani?
nchi.
Hawa watoto wanachukuliwa baadaye nao kama hivyo wanavyosema. Sisi hatuna timu, sisi tunachukua kutoka kwao. Ndio maana tunapata wengine ni over age.
Okay. Okay.
Hujui wanachofanya nini mpaka tunapata. Lakini sisi tunaambiwa mtoto ana umri. Baadaye kumbe unakuja kugundua. Umeona? Hayo ni matatizo nayo. Sasa na wao wanapocheza, wanapochukua mtu, lengo lao mtu akue mara moja aende. Kwa hiyo ni tatizo na alafu wanapokuja katika mashindano anachohitaji hao ni ushindi tu.
Yeah.
Matokeo. Wao wanachoangalia matokeo, sio hiyo development.
Sio kutengeneza, kudevelop.
Wao wanataka matokeo.
Wanachotaka ni fujo inakuwa. Yaani fujo. Na hili lazima tuliendee, tuwaambie ukweli, sababu walimu wanasoma na wanaelekezwa kitu gani cha kufanya.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tunapata tabu kutokana na wale. Unaweza kusema walimu wa timu ya taifa, kumbe sisi sio, sisi hatuna vijana.
Sisi hatuna wachezaji, wenye wachezaji ni
Vijana wao wako
Wana wenyewe.
wao.
katika vilabu centers na hizo nani. Tunafanya mashindano mengi under 17, under 15, lakini unapoendea unakuta ni matatizo ya.
Kumbe tatizo mmeshaligundua vizuri sana. Ndio.
Ndio maana najaribu kwenda nao kula, hatuache lakini tunajaribu kwenda.
Sawa sawa.
Sasa ukiwacha ndio umewaumiza. Lazima uelekeze taratibu, jamani, hivi ni vilabu, jaribu kufanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Au wao mnataka waende, wacheni waende, lakini tengeneze wengine watoto kabisa wenye. Sasa hapo ndo kwenye uvivu.
Uchumi unaonekana vilabu havina uchumi wa kuweza kukaa na mtoto kwa muda mrefu.
Na mwalimu mwenyewe awe na uwezo wa kuwatengeneza wale watoto wa chini. Hii ni kazi na
Lakini katika hili tunaiangalia World Cup sasa hivi.
yeah.
Na mko wawili hapa, Boni pamoja na Mali. Tunaiangalia World Cup. Najua kwamba kuna jibu mtanipa, lakini 70% au kama sio 90 au 100 Ya timu za Kiafrika wachezaji wake wote wanatoka nje, ina maana kwamba diaspora.
Yeah.
Nyinyi kama walimu vijana mliopita hapa, muone kwamba mna ushawishi wa kushawishi taasisi nayo iweze kuongea na wizara husika ili muweze kupata sasa njia nyinyi ya kwenda kuangalia vijana wa Kitanzania wenye umri huo nje ili waanze kucheza kuwakilisha katika madaraja haya.
Hapo hicho kipengele kwa sababu kina taratibu nyingi.
Kipengele. Yeah.
Hichi ni kipengele, kwanza tuna sheria za nchi, lazima ikipite kwenye taratibu za serikali, ikipitishwe ipelekwe bungeni. Hiyo kidogo process ambayo ndio inakuwa, lakini vijana wengi wapo. Mimi nitakwambia simu yangu imejaa vijana wanaokaa huko Ulaya, wanapeana namba, mwalimu Pawasa mpigie simu. Wengi wanataka kuja, lakini sasa unakuja unakutana sehemu, ukiwauliza, je, mko tayari kuja kuchukua taratibu za nchi, kufuata taratibu za nchi ili muweze kuwa kwenye utaratibu wa huku.
Taratibu za kiserikali sasa. Yeah. Wache passport ile wabaki nayo huko.
Hapo kipengele hapo.
Dual citizenship.
Hiyo dual citizenship kikweli imekuwa, lakini nafikiri kadri siku zinavyozidi kwenda, mimi naamini kabisa linaweza likatokea jambo jema mbele, linaweza likatokea jambo jema mbele la kutokana na funzo la hili kwenye World Cup kwa mfano, nitakwambia ukiangalia Morocco, unaangalia leo hii wao Senegal, unaangalia Cameroon, ukiangalia tu majority wako karibu nusu kwa nusu wale waliozaliwa na wale waliozaliwa.
Senegal, Cameroon.
Kwa hiyo hii inafungua, inatoa elimu kiasi fulani. Kupitia World Cup nafikiri tutakuwa tumejifunza mengi sana.
Naam, nina mengi ya kuongea na hawa wakongwe, lakini sasa muda wowote sasa tutakaa kwenda kuangalia, kwa sababu tunafungua 2023, tutakuwa tunaenda physical kwenda kuangalia kile ambacho makocha hawa wanakifanya na kuweza pia kupata kwa mwezi darasa mara moja, kama ameongelea Pawasa hapa, strength, fitness, nutrition na kila kitu cha mchezaji wa beach soccer, lakini pia kwa mchezaji ambaye anacheza 11 soccer naye anahitaji mahitaji gani, na ili kuweza kuwasiliana na makocha hawa basi kuna vituo ambavyo mtakuwa mnaenda kutembelea. Niwashukuru sana Maalim Saleh pamoja na Boni kwa
Nashukuru.
Asante sana.
kuweza kuwepo kwenu, ingawa leo Romario bwana, sijui nikukumbushe Yaani pale kwenye draw pale bwana Romario ulitoka nasi pale. Ilikuwaje, mbona ulishtuka sana pale?
Tukio limefanyika jana na nilikuwa namwangalia dada yangu pale alivyo, tumetoka kuzungumza ndani ya gari, tumetoka ofisini nazungumza jambo hilo hilo.
Tanzania
Wanaimba nyimbo za A, B, C, D, wakifika F pale wana cool down. Kwa hiyo
Sauti inashuka chini. Sasa na wewe mwenyewe mwenye Yanga yako ukaenda ukanyanyua. Mpaka wewe umeshtuka, ulinyanyua ulivyoiona hapa au ni vipi?
Ngasa sasa ni introduce vipi? Mbona imekuwa nzito kwangu?
Lakini ndio utamu wa mpira wa Tanzania huo.
Yeah, ndio utakwambia.
Boni hawezi akaiacha Simba yake, huwezi ukaiacha Yanga yako. Lakini kwa taifa mnatengeneza kitu kimoja kwa ajili ya timu ya taifa.
Yeah, kitu kimoja. Na hilo tu tunashukuru kwamba tunashirikiana kwa pamoja.
Sana.
Safi sana.
Hata tulipoanza timu ya taifa nilianza kuwa naye na tukafanya vizuri mpaka wahusika wengine wakaja tukaungana pamoja.
Hii under 17 itakuwa na mabeki wa nguvu na mastriker wa kutosha.
Yeah.
Basi Wednesday Night Live ndio inamalizika namna hii. Tukutane tena wiki ijayo katika muda na wakati kama huu.